Habari kubwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Toto ambaye alikuwa akikipiga Yanga na sasa ameamua kuikacha klabu hiyo na kutimka zake kuelekea Azam ambako inadaiwa mshahara wake itakuwa ni mara tatu ya aliyokuwa akilipwa Yanga. Kubwa zaidi ni kuhusiana na maoni ya wadau mbalimbali hususan Haji Sunday Manara ambaye kwa siku za hivi karibuni alijitokeza bayana na kusema kwamba bado wana mkataba mkubwa sana na Feisal Salum Toto, na ndani ya siku chache tunaona hiki ambacho kimetokea. Manara ameandika uzi mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Feisal Salum Toto. Lakini si Manara pekee, na Shafii Dauda amezungumza maneno machache ambayo ni kama kumwasa mdogo wake Feisal Toto. Tukianza na Shafii Dauda ambaye amesema, kuondoka kwa Feisal Salum Toto Yanga kwangu kumeniharibia sikukuu zote. Nimeamka vibaya, in short taarifa hizi mbaya kwangu. Nimechukia uongozi mzima wa Yanga kwenye hili, sijui watatuambia nini. Tetesi zilikuwa za muda mrefu na bado mkaendelea kutupa moyo tusiwe na wasiwasi. Bora hata mngekaa kimya basi kama mlivyokuwa kimya mpaka asubuhi hii kuliko kutuaminisha kumbe ukweli ndio huo. Mdogo wangu Feisal Salum Toto, asante kwa kila kitu, kazi umeifanya. Mimi nikiwa ni shabiki wa Yanga sina deni na wewe, umetulipa na kazi yako umeifanya. Usiumizwe na kebei za baadhi ya washabiki wa Yanga watakwambia nenda zako, kwani waliondoka wangapi? Hao watasema hivyo kuzipa faraja nafsi zao, ila jua wanaumia kwa kulitambua hilo, usiwachukie. Tetesi za mtaani zinasema unalipwa mara tatu ya mshahara uliokuwa unachukua Yanga. Kama ni kweli, basi hao ndio waliona thamani yako uliokuwa ukiililia Yanga. Siwezi kukulaumu japo tunaamini, ila lazima maisha yaendelee ili thamani na ndoto zako zitimie. Nikiwa naandika ujumbe huu kichwani ukanijia wimbo wa Meja Kunta baada ya mpenzi wake aliyekuwa anampenda kwenda kwa mtu mwingine, akamwambia nakupenda wewe na huyo bwana wako. Nikataka kubadili upepo nikufuate Azam, lakini moyo umekataa mdogo wangu. Kwangu kubadilisha timu ni sawa na kubadili kabila, nimeshindwa. Nimeumia, nitaumia zaidi nikikuona ukiwa umevaa uzi wa Azam, lakini hatuwezi kubadilisha. Kila la heri mdogo wangu. Hayo ni maneno ya Shafii Dauda akimtakia kila la heri Feisal Salum Toto ambaye mpaka muda huu hajazungumza chochote, ingawaje kwenye ukurasa wake wa Instagram kumekuwa na picha ambazo anaziposti moja kwa moja zinaashiria hataki kutizama nyuma tena. Dondosha maoni yako kwenye comment section.